Kuu siku hii ya leo, Rais Uhuru Kenyatta amepata nafuu ya muda kwenye ule mgogoro wa uteuzi wa majaji sita ambao aliyakataa kuidhinisha majina yao kama majaji baada ya mahakama ya rufaa kusitisha amri ya mahakama kuu iliyomtaka jaji mkuu Martha Koome kuwaapisha majaji hao sita siku ya Alhamisi. Murimi Mwangi anaarifu zaidi.
Kimekuwa kipindi cha ngoja goja kati ya idara ya mahakama na Rais Uhuru Kenyatta tangu mahakama kuu kutoa makataa ya siku 14 kwa rais kuwakubali majaji sita walioteuliwa na tume ya kuwaajiri watumishi wa idara ya mahakama na kuchapisha majina yao kwenye gazeti rasmi la serikali. Mahakama Kuu ilikuwa imemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kuwaapisha majaji hao siku ya Alhamisi hata kama rais hangekuwa ameridhia uteuzi wao. Lakini sasa mahakama ya rufaa imempa rais afueni ya muda kwa kuahirisha zoezi la kuwaapisha majaji hao kwa kipindi kingine cha siku 18 ili kuwapa majaji Roselyn Nambuye, Imana Laibita na Wanjiru Karanja nafasi kutoa maelezo zaidi kuhusu maamuzi yao ya leo ya kutotekelezwa kwa hukumu ya mahakama kuu. Kauli ya mahakama ya rufaa inafuatia notisi aliyoitoa Rais Kenyatta pamoja na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kuwa wangekata rufaa dhidi ya hukumu ya mahakama kuu na kuwa upo umuhimu wa kusitisha utekelezwaji wa amri ya mahakama kuu ili kuwapa nafasi kusikizwa na mahakama ya rufaa. Kwenye rufaa yake, Kenyatta alisema hukumu ya mahakama kuu ilijaribu kuirekebisha katiba kinyume na katiba yenyewe, akisisitiza kuwa iwapo sita hao wangeapishwa na kuanza rasmi majukumu yao ingekuwa vigumu kuwatoa ofisini. Majaji sita ambao Rais Kenyatta alikataa uteuzi wao kwa misingi ya kukosa maadili ni Joel Ngugi, Aggrey Muchelule, George Odunga na Weldon Korir. Wengine ni hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Evans Makori na naibu msajili wa mahakama kuu Judith Omange. Murimi Mwangi, KTN News.
Kwingineko.